Ndugu yangu Tarishi, juzi kati sikuwa kuna kigodoro pale kwa mama Zuena.
Niambie. Sasa.
Mimi nikasema ngoja nijichanganye. Mwangu nimeenda nimeruka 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 mpaka mida saa 9 usiku.
Ya usiku.
Nikasema ngoja nirudi zangu nyumbani.
Mida mibovu hii.
Mwanangu unafika pale kwenye lile lima lile kwa mzee Tokomezi pale. Nimekutana na kitu, yani sioni mwisho, jitu refu. Mwana nilipagawa.
Hilo jini hilo.
Mwanangu nirudi reverse hadi nyumbani. Yaani kuanzia siku hiyo nje stoki. Yaani ukija usiku hata ukilita mimi nje stoki.
Na mimi mwenzako numa numa kutembea kutoka nje usiku sina kabisa siku hizi. Mwe mwenzako nakuaga kaa fungo. Nikijisaidia Jumapili mpaka Jumapili ijayo.
Mwanangu hatari.
Ho?
Jini msaa, jini hatari.
Yaani nyinyi ndio mjitu mizima hovyo. Yaani nyinyi wakunipa mimi story eti za kuogopa majini. Nyinyi mnaogopa majini nyinyi.
Si haja kukuta?
Yaani mimi ninachowaambia, mimi siogopi jini, siogopi kibwengo, siogopi mchawi, siogopi shetani. Yaani hao wote hao mimi siogopi.
Wewe usiombe akukute. Kibwengo unanijua Kibwengo? Kibwengo unaweza ukapanda kwenye boti yao, wamevaa nguo. Katikati ya bahari wanabaki usi, wako usi.
Wewe unasema kibwengo babu, huyu hajakutana nao. Mimi nimekutana yule jini sijui anarudi reverse. Mimi nikasema huyu mtu gani, mbele hajulikani, nyuma hajulikani. Oya. Wewe ongea hivyo hivyo. Siku kiyakanyaga mwenyewe utasema. Wewe
Yaani mimi ndo ninavyowaambia, mimi siogopi chochote. Sikilizeni niwaambie. Yaani kwanza mimi nidhania sijui mnaleta habari nzuri, sijui habari za mitikasi. Mnakuja kuniletea habari za kipumbavu eti oh naogopa jini, naogopa jini. Upumbavu kweli hata.
oya kwa ushani nenda bwana toka.
Mimi naondoka.
Ushani kila toka wewe sisi.
Yaani nyinyi mijitu mizima mnaogopa majini.
Oya nenda bwana.
Wewe sinunda.
Baridi tu.
Hilo liangalie kubwa zima.
Si kwenda kukuta wewe.
Yaani kute wapi?
Toka bwana nenda. Ogope jini wewe toka. Wewe mjinga niletea umesogo kakutana nayo.
Aje kutana naye bwana, mtoto mdogo huyu bwana wewe, mtoto
Mimi mwenyewe nilikuwa nasema kibwengo naweza nikamchukua kaweka kwenye mfuko, lakini nimekutana naye hatari.
hatari.
Basi sawa mwenga.
Haina shida bwana. Mimi bwana kuna mtu mmoja bwana jana kanifunga kwenye bao. Simwachi leo.
Anaenda kumpiga tutusa.
Ampele kututusha.
Ah?
Tutusha namwagia kete.
Wewe angalia usikutane naye babu.
Hamna noma.
Oh.
Haya.
Mtoto. Mtoto. Wewe mtoto. Unalia nini? Wapi? Wapi? Yaani kakupiga wewe? Hebu njoo, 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 njoo. Yaani mimi, hebu nishike hapa, nishike hapa. Ngoja nitafute silaha kwanza. Yaani anakupiga wewe, hawajui kwamba mimi ndo Mr. Kipini. Siogopi shetani, siogopi jini, mchawi siogopi. Sembuse binadamu anakupiga wewe. Mimi nitafute silaha. Bahati yenyewe silaha yenyewe hamna, lakini kule naenda kumpa tuanze, tusitaki kuongea sana, nataka nikamuoneshe kazi huko huko. Anijui mimi. Twende twende kamuoneshe kazi. Yaani leo kama hajawahi kuona mtu makilikili ya mitaa leo, ndo leo. Yuko hapo yoni? Yuko hapo? Wapi? Wapi? Yuko wapi sasa? Wapi? Hapo yuko wapi sasa?
Unashtuka nini? Wewe unasema uogopi jini wewe?
Ah, sio mimi.
Ah, nini? Sogea sasa hapa kama uogopi jini unajiamini. Afu wewe habari za kuongelea habari za kijini jini wewe. Nini tena unakuja kuongea habari za kijini